Waangalie sehemu zingine ambazo wanaweza kupunguza, lakini katu wasiguze mshahara wa mwalimu. Tumekuwa kama paka ambaye amevumilia akasukumwa kwenye ukuta. Paka akifika kwenye ukuta hana budi kurudi. Sasa akirudi anarudi na makucha yake. Sisi kama walimu sasa tunarudi kumwambia mwajiri, haja yetu ni pesa kwenye benki ambayo itaanzia mwezi wa 7 vile tulivyokubaliana. Pasipo hivyo, lisilo na budi hubidi.
Hubidi. Lisilo na budi hubidi. Kabla ya kumpisha mwenzangu Ateya, mmejaribu kuitisha mkutano sawa na unavyosema, nikirejelea maneno yako ni kwamba mmejaribu kuitisha mkutano kupita kwa kuandikia barua, lakini mwajiri bado hajawajibika. Leo hii kabla ya tarehe 26 mwezi wa Agosti, siku kama chini ya siku 10 hivi, mwajiri wenu akisema jamani walimu, njooni tuketi tuzungumze, manake taifa halina hela. Hapa tulipo tunajitahidi. Kwa hiyo kusema kwamba mnaitisha lazima hela ziwe zimeingia kwenye accounts ndio shule zifunguliwe itakuwa ni ngumu kidogo. Kama taifa tunahangaika, njooni tuzungumze. Mtakwenda kwenye meza ya mazungumzo na kuafikiana?
Melody, nataka kusema kuwa sisi hatuwezi kusema taifa halina hela, kwa sababu tunaona matumizi, askari wananyongeza ya mishahara, watu wengine, na pesa ambazo tunaitisha sasa si pesa ambazo tunajadili kwa CBA mpya. Ni makubaliano ambayo yalikuwa ni makadirio ambayo yanastahili kuwa yalipangwa katika bajeti. Hata kama kulikuwa kunaangalia sehemu ambazo wanaweza kupunguza ili waweze kukimu bajeti, kuna ile ambayo tulikuwa tumekubaliana ikawekwa sahihi, ikapelekwa katika mahakama ya Employment and Labor Relations, na sasa ni kama sheria. Kwa hivyo wakati watu wanafanya makadirio, unaangalia unasema ni lipi linaweza kupunguzwa na ni lipi ambalo halistahili kuguswa. Kwa hivyo hapo ndio tulikuwa tukasema hii ya walimu ni haki kwa sababu ni sheria na tunastahili kupewa. Kwa hivyo waangalie
Kadhalika. Walisema kila mahali watu watakatwa. Nyinyi hamko tayari kama walimu?
kila mahali, kila mahali ni mwalimu. Kila mahali ni mwalimu, kwa sababu mwalimu amevumilia. Mwalimu ni mlipa ushuru. Hakuna wakati mwalimu amechelewa kulipa ushuru wake, kwa sababu unakatwa kutoka kwa mwajiri mwenyewe. Kwa hivyo pesa hizi ambazo tunazungumzia, mwalimu anatoa hali yake, na mwalimu kazi yake inaeleweka. Hata wewe Ateya unajua, Melody anajua. Kwa hivyo kama wangekuwa wanataka kupunguza katika bajeti ya elimu, ina sehemu nyingi ambazo ni za wanakadiria ni kama future proposals, lakini ile ambayo walikuwa wamediscuss tumemaliza mwaka jana ni jambo ambalo walikuwa wanajua lazima ilipo mwaka huu. Naona kama ni hatia kubwa sana kusema hiyo wataikata na waache matumizi mengine ambayo hawakukata.
Lakini tukiangalia umesema kwamba mlikubaliana, wakasema watafanya. Haya, ukiangalia makadirio ya serikali inasema kidogo hapa tunaona hapana. Tuliona madaktari walienda kwenye mgomo wakarudi.
Ndio, ndio.
Wale walimu yes.
JSS. JSS actually.
Wanaitwa JS, hapana
Inter,
Oh, sorry, JS now.
JSS, JS.
yes. Ndio hao wakasema tagoma. Hapa nyinyi mko wapi?
Walimu wa JS walipogoma, nianzie hapo. Walimu walipogoma JS walikuwa wameahidiwa kuandikwa. Unajua Waswahili wanasema, na nyinyi wote mnazungumza Kiswahili, ahadi ni nini?
Deni.
Ni deni.
Basi ahadi ikiwa deni lazima ifanye nini? Ilipwe.
Itimizwe
Kwa hivyo kama hao walimu wa JS waliahidiwa wataajiriwa kazi, ni jambo ambalo serikali inapotembea kila wakati wajue kuwa walimu hao wanastahili kuajiriwa kazi. Kwa hivyo katika makadirio yao wajue wanastahili kulipa walimu. Sisi tulizungumza kama chama cha KNUT na hao walimu wa JS, tukawaambia nyinyi hamna chama ambacho kinawatetea. Subirini, sisi tutachukua jukumu la kuwatetea ili muajiriwe, na muajiriwe kuanzia mwezi wa Julai mwaka huu. Na serikali ikakubali, walimu hao wakarudi shule. Hata wale walichukuliwa hatua, tulizungumza na mwajiri Teacher Service Commission, wakarudishwa kazi. Walimu wamekubali. Kwa nini wanazidi kufinywa tena? Kwa hivyo jambo ambalo tulikuwa tumesema sasa, licha ya kuangalia kwa phase 2 ya mishahara ya walimu iongezewe, pia tulisema kuwa walimu hao wa JS hawana, serikali haina budi lazima kuwaajiri kwa hali ya permanent and pensionable.
Pensionable.
Kwa hivyo ni mambo ambayo ni sisi tunatilia mkazo na uzito, na tunataka huu uzembe ambao uko na Teacher Service Commission Wa kutaka kuchukulia watu hivi hivi, na unahaidiwa leo na kesho unaambiwa jambo jingine. Hatuna muda wa mambo kama hayo. Kazi ni nyingi katika shule ambapo haistahili kupuuza jukumu ama kazi ambayo inafanywa na walimu shuleni. Kwa hivyo jambo ni pesa kwenye benki ama mgomo ili waweze kusikia.
Nitarejea hapo kwa JS hapo kwa sababu nafikiria kuna kipindi fulani juzi kati tu ambapo nafikiria serikali ilitangaza ikasema kuna kiwango fulani cha hela ambacho kimetengwa pembeni kwa ajili ya kuajiri hao walimu, na ilikuwa kitita kikubwa, sijui kama bilioni 40 hivi.
Ilikuwa ni bilioni ambayo itaajiri walimu wa JS, walimu 46,000.
Bilioni. Yes.
Ilikuwa ni bilioni 18.7. Na ni pesa ambazo zilikuwa zimefanyiwa katika makadirio, imefanywa, imepangwa, na wakasema walikuwa waajiri hao walimu mwakani Januari.
Naam.
Lakini wakasema kwa sababu ya kusikia mwito na malilio ya hawa walimu, wakasema sasa watarejelea waandike kazi wakati makadirio ya mwaka huu wa 2024-2025 inafanywa, waingie wawekwe katika permanent and pensionable mwezi wa 7.
Naam.
Kwa hivyo mwezi jana.
Mwezi jana. Naam.
Kwa hivyo sasa tunaona kama kuna uzembe fulani, kwa sababu unaambiwa hiki leo, kesho wanasema mambo mengine. Sasa ukitaka turudi tuzungumze, mtu ambaye humwamini utazungumzaje naye? Kwa sababu tayari amegairi mambo ambayo mmekuwa mnazungumza hivi leo, kucha kukikucha ana mambo mengine tofauti na yale ambayo mliongea jana. Basi huyu ni mtu wa kuaminika kweli? Lazima umuonyeshe kuwa humwamini, na Waingereza wanasema actions speak louder than words.
Loud. Words. Naam.
Kwa hivyo lazima tufike wakati wafanye vile waliahidi. Si hoja ya mwalimu kutaka kugoma. Waingereza bado wanasema a strike is not a cup of tea, na sisi tunasema hiyo ndio lazima iwe the very last option.
Naam.
Lakini ninasema ukisukumwa kwenye ukuta lazima ujitoe. Kwa hivyo sisi kama walimu tunasema vile tumesukumwa na mwajiri wetu na kazi zetu shuleni tunafanya ipasavyo jinsi inavyostahili. Tunafuatilia tu kile ambacho katika leba tunasema equal pay for equal work done. Lazima tulipwe kutokana na ile kazi tunafanya.
Sawa na kazi yenu.
Na tusichukuliwe hivi hivi kwa sababu tumenyamaza. Kwetu wanasiasa wengine wanasema ukimwona simba amenyeshewa usidhani ni paka.
Tupo naye mgeni wetu ni Bwana Hesbon Otieno.